Unaanza kutembea.
Wakati huu matroni waongoze watoto huku mbele kwa ajili ya kuongeza kidogo mwendo ili masaa yasiende sana. Wale makameramani wasiosajiliwa kwa wakati huu wa sasa, ila wapo kwa ajili ya tukio. Mnakaa pembeni kidogo kwa ajili ya kufanya vizuri, ile wengine walioko mbele shingo zao zisichoke, bali na wenyewe waone.
Ya, jamani, kamera zingine zichukue huku mbele, maana naona zote zimeelekea nyuma.
Na sisi tunataka tuonekane, isikose pale.
Alafu na kama simu imepasuka pasuka, angalia bi harusi asitoke amepasuka.
Vile vilivyopasuka zina scratch.
Kuna zingine zina scratch.
Yeah.
Zina scratch.
Amen, amen.
Wow.
Wakati wale ambao wako tayari kwa ajili bwana harusi au bibi harusi kupita katikati yao, huku wakiendelea kumachi pale pale waliposimama, kuonyesha kwamba mambo yanaendelea vizuri.
Naam.
Ya, na jambo la kushangaza niwaambie kitu jamani, watu wa Mungu, mmeona?
Umeona?
Angalia kushoto kwako na kulia kwako, ujue ni nani aliyopo pembeni yako.
Ya, kamera ukikaa upande mmoja utakosa.
Kama hujaona, uniulize swali.
Huwa unachukua unapozi, unageuka, unafanya hivi.
Nadhani wana ni maprofessional.
Ya, ni maprofessional.
Maprofessional wako vizuri sana.
Hawana shida. Kuna cameraman wa kanisa tunamtangaza, anaitwa Salome Biseko.
Naam. Salome Biseko akiwa pamoja na Comrade Ruge Chaha.
Ruge Tahaba Matofali.
Sio Ruge marehemu Ya, hapana.
Ah, sio yule marehemu. Yuko vizuri Ruge.
Inapendeza, ipendezi. Kwa mkono wangu wa kulia, huku nilikosimama mimi, tena mlango wa kulia katika ubavu wa kanisa, ninaona mtu, sijui umemwona nani?
Ndio. Ndio. Mimi nimemuona Wambura anakaribisha wageni.
Au umemwona Wambura?
Ndio nimemuona.
Mimi nimeona mtu ambaye yeye anaitwa Adam.
Anaitwa Adam.
Adam akiwa peke yake, na sasa yuko katika kutafuta tafuta, mwisho wa yote akaingia katika malango ya watu wa Mungu na akaona Bwana hakumwacha bure.
Sawa.
Sasa leo anakuja kukabidhiwa, yuko na mama yake.
Jamani, makameramani unakaa pembeni. Usikae mbele.
Naam, naam.
Kama simu imefika mwisho wa kuzumu ivumilie.
Na kama simu yako ina MB ndogo, tunaweza tukakuazimisha.
Yeah.
MB zipo za kutosha au MB haziendagi.
Yeah.
Na kwa taratibu sana namuona
MB. Mimi nipo tu, kama chaji imekuishia na kurushia.
chaji.
Na kurushia.
Tunayo PC kwa ajili ya hiyo kazi.
Narusha tu, narusha chaji.
Unarusha chaji. Basi una salio la chaji. Amen, amen, amen. Kwa uzuri kabisa namuona anaitwa Magesa.
Anaitwa Magesa Rufurano Bwire.
Magesa Bwire.
Kule kwa kina Nyafuru, kwa kina Nyachiro, kwa kina Mjungu.
Kule Nyamfuru, kina Nyasato, kwa kina Nyadaga yapo.
Nyadagasi
Nyadaga hapana, hapana. Ya, kwa taratibu akiletwa na wazazi wake ambao sasa kwa leo na wenyewe wakasema umetuchosha kila siku kutubakizia chakula. Sasa leo
Ya, tukio linalofanyika hapo, Magesa atapita katikati hapa, alafu ataenda kukutana na bibi harusi.
katikati hapo kukutana naye pale unajichelewesha.
Ya. Na haraka
Basi kwa taratibu, kwa uzuri sana wanaenda kukutana pale katikati kwa ajili ya kumwona kuwa ni yeye au nimeuziwa kama Yakobo alivyo. Lakini leo atatambua kwamba ni yeye au sio yeye. Na kama ni yeye aseme
Lady for you sasa ni yeye. Na kwa sababu ameshakabidhi amwache. Yeye ataendelea kubaki tu hapo. Ataendelea kubaki tu hapo.
Kwa uzuri sana kabisa ninaona anapokea maua kwa uzuri kama alivyofundishwa tangu kwenye Biblia akiwa na wazazi wake.
Haleluya. Pia Ah.
Naam. Na Magesa naona ametekewa, badala ya kutabasamu anafurahi.
Ameamua kucheka.
Hakika ni furaha ya moyo. Amen, amen.
Haleluya.
Sasa ni kwa utaratibu mzuri kabisa wakitembea kuelekea mbele kwa ajili ya kupata nasaha kutoka kwa mchungaji na maneno matakatifu kutoka kwa Bwana.
Ya, washiriki mnaweza mkaketi.
Washiriki mnaweza mkakaa kila mmoja katika sehemu yake.
Ya, mnaweza mkaketi.
Hii kwa ajili ya kushuhudia kwa uzuri sana tukio.
Ninyi natakiwa mketi huku. Huko ni kwa wananzengo.
Jamani, amina. Sema amina. Kwa ajili ya jina la Bwana litukuzwe siku ya leo. Maana leo naona hata Magesa amekuwa mrefu zaidi ya siku nilizomuonaga.
Ah, Magesa eh?
Kwa sababu ya furaha ya ajabu tele.
Amina.
Wakati huo
Matron asogee mbele hapa, matron.
Matron asogee mbele kwa ajili ya maelekezo. Na wakati huo tunazidi kutoa maelekezo kwamba upande wa huko ni kwa ajili ya familia ya bibi harusi. Lakini hili jua litaisha tu, litatoweka.
Ya, ngoja vijana wafanye shughuli hapo.
Amen.
Ya, kinachosubiriwa ni Magesa kutembea kuja kuketi. Ya, katika viti ambavyo viko hapa Ya, ndipo tunachomsubiria hapo, na mara baada ya kishaketi na wale mabreakers wengine wataketi, alafu baadaye protokali zingine zitaendelea.
kwa ajili yake.
Na ni tukio ambalo tumelisubiria kwa muda mrefu, na leo tarehe hii 23 limefika hapa.
Hebu bwana harusi mtarajiwa, mfungue bibi harusi mtarajiwa ili ujihakikishie na kujiridhisha kwamba huyu ndiye uliyemchagua kufunga naye ndoa leo. Peni mic athibitishe kwamba ni yeye. Thibitisha ni yeye au ni mwingine?
Ndio yeye.
Haya, waleteni wakae.
Mnasemaje kanisa jamani? Magesa amesema kwamba ni yeye. Kwa hiyo na sisi wote tunakubali kwamba ni yeye.
Naam. Sasa kama Magesa amekubali, wewe unakataa nini?
Huwezi kukataa.
Wewe ulikuwepo?
Mimi sikuwepo.
Sasa usilie. Ulikuwepo.
Ulikuwepo pale.
Ulikuwepo wakati anatafuta.
Wakati Magesa anatafuta.
Sasa unakataa nini? Ndio yeye.
Mimi ni kusema amina.
Jamani, mlio nje mnaweza mnakaribishwa kuingia ndani na kuketi na kushuhudia tukio hili. Mjisikie amani, viti vipo vya kutosha.
Naam.
Ya. Yaani mjisikie amani. Wakati huo vijana fanyeni